Utajiuliza kuhusu picha hizi ambazo unazitazama kwa sasa. Ni kweli kabisa picha ambazo unatazama ni za mnyama mbwa, ama kwa kizungu tukimuita dogi. Sasa achana na hayo, ngoja nikupe uondo mtupu kuhusiana na mbwa huyu. Binti Mariam Saidi Abdalla ni binti wa Kimakonde aliyezaliwa katika mkoa wa Mtwara. Binti huyo ni mrembo na urembo wake alipenda kuutunza na kuwa nadhifu wakati wote kwa kufua nguo zake, kwa kusafisha nguo zake ili mwonekano wake uzidi kuonekana kwa kusafisha nguo zake. Siku moja akiwa katika udobi, yaani wakati akifua nguo zake, huku akijiimbia nyimbo yake taratibu kama alivyozoea, akasikia kishindo cha kitu kikija kwa spidi, huku akiwa ameinama akiendelea kufua. Kunyanyua macho yake mbele yake, alishuhudia ni mbwa. Lakini hilo alikumshangaza kwa sababu kwa kuwa mnyama mbwa anamfahamu. Mbwa huyo alikuwa anakuja kwa spidi, misili ya kwamba kafukuzwa na mtu au alikuwa akikimbizwa na wenzake. Sababu spidi aliyokuja nayo ni kubwa. Mbwa huyo njia aliyopitia ilikuwa ni moja kwa moja kamnyokea dada Mariam. Mbwa huyo alipomuona dada huyo mbele yake, alichuna breki na kubaki ameduaa. Dada Mariam naye akamwangalia mbwa yule ambaye alikuwa ameduaa na kukaa chini, huku akitoa mlio ambao Mariam anasema wala kuuelewa. Aliendelea kufua, lakini mbwa yule akabaki pale chini akiwa amelala. Hilo lilimshangaza kidogo, lakini haikumfanya aache kuendelea na shughuli yake ya kufua nguo. Aliendelea kufua nguo zake taratibu, akihakikisha zinatakata vyema kabisa ili zipate kumsitiri mwili wake na urembo wake. Kukaa kidogo, akashangaa mbwa huyo akitupatupa miguu. Ndipo sasa swali likaja, mbwa huyu anaigiza ama nini? Maana sina mazoea na mbwa wala sifugi mbwa, lakini mbwa huyu kafika mbele yangu na amelala hapo hapo. Kaa kidogo, mbwa yule akawa ametulia. Hilo lilimpa shida, lilimpa wasiwasi, na akili ya haraka haraka ikamtuma kwamba mbwa huyu atakuwa amekufa. Lakini je, mbona sikumlenga? Mbona sikumpiga? Au alipotoka alikuwa amepigwa? Muda ukazidi kwenda. Fika majira ya saa 11 za jioni, mbwa yule bado yuko pale chini. Inaonekana kabisa huyu amekufa. Ilipofika majira ya saa 12 za jioni kuelekea kigiza cha usoni, Mariam aliwashirikisha majirani zake ambao awali nao walishamuona mbwa yule. Aliwashirikisha na kuwaeleza, jamani, mbwa huyu amekufa hapa katika uwanja wetu. Mzoga huu utaleta harufu mbaya, hivyo tufanye jitihada za kuondoa mzoga huo mahali hapa. Majirani waliungana kwa pamoja na kwenda kuutupa mzoga huo mbali ili kuepuka harufu mbaya ambayo ingetokea baadaye endapo wangewacha mzoga huo mahali hapo. Swali ambalo mimi najiuliza na wewe bado unajiuliza, kwa nini mbwa yule atoke spidi kote huko alipotoka na kuja kupiga breki alipo binti mrembo Makonde Mariam? Mimi na wewe hatujui. Maoni yako ni muhimu, yaandike hapa chini.